Kuna rais mwingine wa Madagascar anaitwa Andry Rajoelina. Alikuwa mchekeshaji, alikuwa ni msanii, lakini alikuwa ni mchekeshaji ambaye hana mizaha. Tanzania tuna baadhi ya wachekeshaji wana mizaha na hawajui wajibu wa nafasi wanazotaka kuomba. Mfano, mtu kama Baba Levo. Baba Levo anahojiwa na chombo cha habari, anaambiwa muswada ni nini? Hata kufahamu muswada hajui, alafu anataka kuwa mbunge. Baba Levo anaambiwa kuna mihimili mingapi ya dola, anasema kuna mahakama, kuna bunge, alafu kuna baraza la mawaziri, alafu huyo mtu anataka kuwa mbunge. Wananchi, tuna wajibu wa kulidumisha bunge letu kuwa bunge imara la kuisimamia serikali na kuwapigania ustawi wa maisha yenu. Hatupaswi kuruhusu bunge liwe eneo ambalo yeyote ambaye anaamka asubuhi anawaza kutaka kuwa mbunge ili aende akajipatie umaarufu, ili aende akajinufaishe. Hatupaswi kutoa hiyo nafasi. Na ili kuzuia hiyo nafasi, ni sisi wananchi tuna wajibu wa kujitokeza Oktoba kwenda kuhakikisha tunapiga kura na kuzilinda kura. Inawezekana. Kuna wanaosema hakuna kwenda kushiriki uchaguzi. Hao ACT hao wamenunuliwa hao. Hivi ambaye anakwenda kushiriki uchaguzi na kupambana na CCM na ambaye anakataa kushiriki uchaguzi ili CCM ipite bila kupingwa, nani amenunuliwa? Anayekataa ndiye aliyonunuliwa. Nendeni mkashiriki uchaguzi.